Kwa taarifa hiyo ya gofu, mpiga picha yetu Kipsang. Picha zimeenda shule hizo, nzuri sana. Asante sana Kipsang na timu yote hiyo ya Nakuru kwa kazi hiyo. Tuendelee mbele ambapo Harambee Starlets imeendelea na maandalizi ya mchuano wao wa kufuzu dimba la barani Afrika dhidi ya Botswana siku ya Jumatano katika uga wa Nyayo. Leo ilikuwa ni siku yao ya nne kambini, huku wakijifua uga wa pembeni wa Moi Sports Center Kasarani.
The team is training, gelling well. Some of the professionals are in. Lorna arrived first, and all the players from Simba are here. And today we're expecting Majolene also to come in. I will urge them to come to the pitch. It's not a good day. It's an office day. It's a working day. But if we can just try, come to the match, support the girls. The girls are always looking forward to play with fans around. We've always counted on the 12th man. They don't play, but there's something they bring to the stadium. The support they bring to the stadium will be good for us. We hope that they'll come in numbers.
Tukiweza kuqualify Botswana, tuta manage kuingia AFCON. So ni a big challenge na pia ni opportunity kubwa sana to Kenyans because at least inatufanya ball ya mademi inakuwa na sauti everywhere. Juu ball ni kitu ukionekana, the more unaonekana the more unaweza enda mbali, but the more uonekani huwezi onekana. Tunaomba tu mkam mtu support, tunajua tutawapea results poa.
Najua tutashinda juu mkiwa hapo mnatupatia support, tunakuwa na ile morali ya kucheza. Sasa na wa urge mkuje mtupatie support, ile psyche, morale, na najua tutashinda na tutawa make proud.
Na timu ya KCB ya soka inajiandaa.